Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limethibitisha rasmi taarifa kuwa mgonjwa wa kwanza wa Ebola amegunduliwa nchini Ivory Coast baada ya kupokea maelezo kutoka Wizara ya Afya ya nchi hiyo, ikiwa ni zaidi ya miaka 25 tangu kutoweka ugonjwa huo nchini humo mwaka 1994. Mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika amesema mgonjwa huyo aliyetokea nchini Guinea amelazwa hospitalini mjini Abidjan baada ya kufanyiwa uchunguzi na kuthibitika kuwa na Ebola. Guinea ilikumbwa na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola kwa muda wa miezi 4 ambapo ulitangazwa kuisha rasmi tarehe 19 Juni 2021. Uchunguzi wa awali umebaini mgonjwa huyo alisafiri kwa barabara kutokea Guinea na kuwasili mji wa kibiashara wa Ivory Coast, Abidjan, tarehe 12 Agosti 2021. WHO inasaidia kuratibu shughuli za kukabiliana na Ebola mpakani na tayari dozi za chanjo 5,000 za Ebola ambazo shirika hilo lilituma kukabiliana na mlipuko nchini Guinea zinasafirishwa kupelekwa Ivory Coast. Kwa mwaka huu mlipuko wa Ebola umetangazwa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Guinea, lakini ni mara ya kwanza mlipuko kutokea katika mji mkubwa kama Abidjan tangu mlipuko ulipotokea ukanda wa Magharibi mwaka 2014 hadi 2016. Huko Asia, Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa mataifa kusimamisha mpango wa kuwarudisha makwao raia wa Afghanistan baada ya kundi la Taliban kuchukua madaraka na kusababisha hali ya wasiwasi. Shirika la kushughulikia wakimbizi la UNHCR limezishauri nchi kutowarudisha kwao raia wa Afghanistan, wakiwemo raia wa taifa hilo ambao maombi yao ya kutaka hifadhi yamekataliwa. Shirika hilo limesema hata kabla ya kuanza kwa machafuko ya hivi karibuni, zaidi ya Waafghani 550 wamepoteza makazi yao kutokana na mizozo na ukosefu wa usalama kuanzia mwanzoni mwa mwaka huu. Haya yanajiri huku nchi mbalimbali zikiendelea kuwaondoa raia wao nchini humo kufuatia Taliban kutoa mamlaka nchini Afghanistan. Kundi la kwanza la raia wa Ufaransa 41 walioondolewa nchini Afghanistan waliwasili jijini Paris Jumanne jioni. Ndege ya jeshi la Ufaransa A310 yenye rangi tatu, bluu, nyeupe, nyekundu ilitua kwenye uwanja wa ndege wa Roissy Charles de Gaulle mwendo wa saa 5:30 jioni ikiwa ni raia 41 kutoka Afghanistan. Chanzo cha Wizara ya Majeshi kimeongeza kuwa mbali na watu hawa 41, karibu askari 60 wa Ufaransa wanaorejea kutoka operesheni za kigeni pia walikuwa katika ndege hiyo. Na sio Ufaransa tu, Uingereza na washirika wengine wa NATO walianza kuwaondoa raia wao kutoka nchini humo Jumapili, wakiandamana na mamia ya raia wa Afghanistan waliofanya kazi pamoja. Mataifa mengine ambayo yanaendelea kuondoa raia wao ni pamoja na Ujerumani, Uhispania na Italia. Nick Nabangi, Taswira Kimataifa.